Na leo hii tutazungumzia njia ya uzazi wa mpango. Njia ya uzazi wa mpango ni mada pana kidogo, tutabezi katika segmenti ndogo. Segmenti hiyo itakuwa ni njia ya dharura ya uzazi wa mpango. Tukiwa tunasema njia ya dharura ya uzazi wa mpango, hii ni njia inayotumika kwa dharura tu, sio njia ya moja kwa moja kufanya uzazi wa mpango. Hapa tunakuwa tunatumia dawa ya dharura kuzuia ujauzito kwa muda huo, ambayo dawa hiyo mainly inakuwa inaitwa Levonorgestrel. Levonorgestrel ni kidonge ambacho kinatumika kuzuia mimba kwa dharura au kupanga uzazi kwa dharura. Hii Levonorgestrel tablets ni oral contraceptives ambayo ni emergency pills. Sasa tujifunze kuhusu Levonorgestrel. Levonorgestrel ni dawa mojawapo ambayo inatumika katika kuzuia mimba kwa dharura. Hii inafanya kazi kwa namna tofauti tofauti, lakini mainly inakuwa ni namna tatu. Namna ya kwanza, mtu atakapotumia kidonge hiki cha Levonorgestrel, kitu cha kwanza itaenda kuzuia release of eggs from the ovary. Kwa hiyo utakapotumia dawa hii, tutakuwa tumezuia kuachiwa kwa yai kutoka katika ovary. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, hii Levonorgestrel tablets inachokifanya ni ku increase thickness. Thickness tunasema kuongeza au kuziba njia ile ya cervix, tunaiziba pale, tuna increase thickness kwa ku increase mucus. Tukiiziba ile njia pale, tuta prevent passage of sperms, ina maana ile shingo ya kizazi, zile mbegu za uzazi hazitapita pale katika ile shingo ya kizazi. Hiyo ni namna ya pili ambayo Levonorgestrel inafanya. Namna ya tatu inachokifanya Levonorgestrel tablets ni kuprevent formation of menstrual wall. Hii menstrual wall ni ukuta unaotengenezwa katika mji wa uzazi ili kile kijusi kije kijiattach pale. Sasa hii Levonorgestrel tablets ina muda wake wa kutumika. Tumesema ni njia ya uzazi wa mpango ambayo ni emergency, njia ya dharura. Sasa unatakiwa utumie kidonge hichi ndani ya masaa 72 baada ya tendo. Dawa hii aina ya Levonorgestrel tablets ina exist katika namna tofauti tofauti. Tunaweza tukaipata katika makampuni ya P2, tunaweza tukaipata katika makampuni ya Postinor 2, tunaweza tukaipata katika makampuni ya Posti Pills. Dawa hii ikitumika ndivyo sivyo, ina madhara tofauti tofauti. Madhara ya kwanza ambayo yanaweza yakapelekewa na dawa hii tunasema ni irregular bleedings au irregular menstrual cycle. Ina maana mtu anakuwa anapata menstruation pasipo mpangilio. Lakini madhara ya pili, hii dawa tumeona inaenda kuinterfere hormones aina ya levonorgestrel. Sasa madhara ya pili itasababisha hormonal imbalance. Hormonal imbalance, ambapo ikitokea hormonal imbalance pia mtu anaweza akapelekea kutokupata mtoto kwa urahisi, kwa sababu tumeenda kuinterfere ile nini hormones ya uzazi. Lakini madhara mengine tunaweza tukasema ni GI disturbance, gastrointestinal disturbance. Hizi ni zile ambazo unaweza ukatolerate kama vile nausea, vomiting, diarrhea. Lakini hayo madhara ya hormonal imbalance ambapo yanapelekea mpaka mtu anakosa kupata mtoto yanaweza yakarekebishika. Ina maana zile hormones tunakuja tunaziweka sawa kupitia dawa hizo hizo. Kuna watu hawaruhusiwi kutumia dawa hii, tuwafahamu watu hao. Mtu wa kwanza ambaye haruhusiwi kutumia dawa hii, ina maana akitumia haitamfanyia kazi ipasavyo ama haitazuia mimba kwa wakati huo. Mtu wa kwanza ni yule anayetumia anti-TB drugs. Anti-TB drugs, watu ambao wapo katika matibabu ya tuberculosis. Hawa especially wanaotumia dawa aina ya rifampicin inasababisha important drug interactions, ina interfere ufanisi wa levonorgestrel tablets. Lakini watu wengine ni wale watu wanaotumia barbiturate drugs. Barbiturate drugs kama vile phenobarbital. Ukitumia hizo dawa alafu kisha ukatumia P2 kama emergency contraceptive, haitakusaidia ama haitafanya kazi ipasavyo. Lakini watu wengine ambao hawawezi kutumia dawa hii ni wale watu ambao wako katika matibabu ya diabetics, kisukari, especially Wale wanaotumia dawa ya insulins. Ukitumia dawa ya insulin pia kuna important drug interactions kati ya insulin pamoja na levonorgestrel tablets. Sasa ikitokea hiki kitu, ina maana wewe utatumia insulin, utatumia na levonorgestrel, hautapata matokeo ya kuzuia ujauzito kwa wakati huo. Lakini since it is an emergency, tumesema ni emergency oral contraceptives. Watu wana maswali mengine pia. Je, mtu anaweza akatumia levonorgestrel kwa kiasi gani kwa mwaka? Mtu anaweza akatumia levonorgestrel mara ngapi? Hii tumesema ni emergency. Sasa hivi watu wana misuse hizi dawa. Mtu anatumia levonorgestrel tablet mara 3 kwa wiki, anatumia mara 3 kwa mwezi. Ina maana hiyo anakuwa sio emergency tena, anaharibu sasa. Inampelekea kwenye yale madhara, hormonal imbalance, anapata irregular menstrual na vitu vingine. Sasa kwa ushauri wangu, at least kwa mwaka tumia levonorgestrel mara 3. At least kwa mwaka tumia levonorgestrel tablets mara 3, kwa sababu utakapokuwa unaitumia hii dawa mara kwa mara unakuwa una distract ile hormones zako. Lakini pia usitumie dawa hii pasipo ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya. Kwa leo tumegusia mambo hayo machache kuhusiana na levonorgestrel tablets. In highlight ama in short summary, tafadhali usisite kutufuatilia kupitia katika peji zetu za YouTube, Instagram na Facebook, Royal Polyclinic. Ni washukuru sana kwa kuzidi kutufuatilia, lakini pia ni wakaribishe kwa maoni, mapendekezo, mawazo, lakini pia na idea tofauti tofauti ambazo mnaweza mkatuletea. Kama kuna kitu unataka kuuliza ili sisi tukusaidie, tunakukaribisha. Sisi tunapatikana maeneo ya Ilala Bungoni. Mimi naitwa Omar Selemani Kosa, ni mtaalamu wa afya kutoka hapa Royal Polyclinic kitengo cha Pharmacy Department. Asanteni kwa kunisikiliza.